Taumu, linaeneza kila zuri, kila kheri, kila ambalo lenye kupendeza linaingia hapa. Kwa hiyo ukisema kumwambia Mola wako rabbana atina fid dunya hasana, utakuwa umekusanya kila kitu, kila kitu ambacho ni kizuri utakuwa umekiomba hapa. Wanasema hakika neno hili tashmalu, linaeneza kila matlubin dunyawi, kila linalotakwa na mwanadamu la kidunia limeingia hapo ndani. Ndio maana akaanza kutaja baadhi ya maneno kama mifano, akasema min afiyatin, kama uzima. Ni nani anaweza kusema uzima si kitu kizuri? Afya, haya ndiyo mazuri ya dunia ambayo mwanadamu awe nayo. Afya ndio inakufanya umwabudu Mola wako kwa uzuri. Afya ndio inakufanya ufanye kheri mbalimbali. Afya ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Kuna watu yartahilun, wanasafiri kwenda nchi za nje, albiladi albaida, miji ya mbali kabisa, anakwenda China, anakwenda India kwa ajili ya kutafuta afya. Ndio maana Ibn Kathir anasema miongoni mwa mazuri ni afya. Kuna hadithi inasema man asbaha minkum aminan, mwenye kupambaukiwa asubuhi akamka, aminan fi sirbihi, akawa ana amani. Nani atasema amani si kitu kizuri duniani? Haya ndiyo mazuri ya dunia. Lazima sisi kama Waislamu tufanye kila juhudi kutafuta amani. Bila ya amani matatizo mengi yatatukumba. Tazama nchi za nje namna zilivyovurugika sasa hivi, Ukraine na Russia, namna vita vinavyoendelea. Niambie wale watu ambao wanaishi katika mji ule wanaishi katika hali zipi? Sasa mwenye kupambaukiwa akiwa na amani katika nyumbani kwake, katika watu wake, katika njia yake. Hizo zote ni tafsiri ambazo Al-Mubarakfuri amezitafsiri katika kitabu chake, zote zinakusudiwa katika neno hili sirbi. Sasa hivi ni kipindi cha siasa, ndugu zangu katika imani, lazima tuchunge amani. Sisi Waislamu wa kwanza kuchunga amani, sababu dini yetu imechunga amani na imepatia amani kipaumbele, na pia vile vile na wanasiasa wenyewe pia wachunge amani. Kitu kizuri, mambo mazuri yote hufanyika chini ya mwamvuli wa amani. Mwenye kupambaukiwa akiwa na amani katika maisha yake, muafan fi jasadihi, akiwa na afya katika kiwiliwili chake. Min afiyatin, Ibn Kathir anasema miongoni mwa mazuri ni afya, na Mtume hapa anasema muafa fi jasadihi, akiwa na afya katika kiwiliwili chake. Alafu akasema wa indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku yake. Mambo matatu muhimu sana: amani, afya na chakula. Mtume anasema mwenye kuruzukiwa na kupewa mambo haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya, nkana kwamba amekusanyiwa ulimwengu mzima amepewa yeye. Ndugu zangu katika imani, ni sisi kwenda mbio, ni sisi kufanya kila hali na kila mbinu kuyahakikisha mambo haya yanapatikana: amani, uzima. Na ukipata ndugu yako amepoteza afya yake, unatakiwa umchukulie na umuhimu mkubwa. Mkono wako uwe mrefu sana kwa ndugu yako huyu, kwa sababu amepoteza kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yake. Kwa hiyo Ibn Kathir anatuambia mazuri ya dunia ni afya, alafu anasema wadari rahbatin, na pia mtu akapata nyumba kunjufu pia vile vile ni katika mazuri ya dunia. Alafu akasema wa mraatin saliha, ama wa zawjatin saliha, na pia vile vile kupata mwanamke ambaye ni mwema. Ukapata mwanamke ambaye ni mwema ni katika mazuri ya dunia, ambayo ukisema rabbana atina fid dunya hasana, miongoni mwa mazuri ni kupata mwanamke.